Lusajo,
Na mtumishi Fabian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mtumishi, habari za hapo studio?
Hapa kwema sana. Dar es Salaam vipi?
Dar es Salaam kwema, hali ya hewa ni nzuri, ni njema, korona imeondoka, basi amani ipo sasa.
Oh yeah, kwa hiyo imekimbia kabisa.
Hivi ninavyokuambia hivi ni sherehe, ni ibada za kushukuru, basi ndo tunaendelea nazo.
Okay. Sajent Lusajo, kwa mtu ambaye kufahamu ndo anakusikia kwa mara ya kwanza, akitaka kumjua Sajent ni nani na ilikuwaje ukawa Sajent, ama ni jina tu ama ni pia ni uhalisia, tuanzie hapo.
Ukianzia tu mimi naitwa Lusajo Sajent kwa majina mawili ambayo mara nyingi ndo ninatambulika nayo ni Lusajo Sajent. Na Sajent hili bwana Fabian si kwamba cheo, hapana, ni jina kama wewe unavyoitwa Fabian Fanuel. So mimi naitwa Lusajo Sajent, ni jina tu. Najua Wanyakyusa nao wanapenda sifa. Mtu akisha, yaani unaweza ukashangaa mtu anaitwa Maka Corona au na, yani wanaenda sometime na msimu. So mimi nimekuta hivyo, baba ameitwa Sajent.
Okay.
Kwa hiyo naitwa Lusajo Sajent, ni jina halisi la baba mzazi.
Lusajo, kwa mtu ambaye hakujui mziki huo umeanzia wapi na ilikuwaje?
Kwa mtu yeyote ambaye ndo kwa mara ya kwanza pengine hanijui kabisa mziki bwana, mimi nimeanzia Zanzibar. Nilitoka Dar hapa nikaenda Zanzibar kikazi. Nilipofika pale nikaona basi nianze huduma ya uimbaji nikiwa pale. Kwa ufupi, mtu akiniuliza kwamba hasa hasa mziki mara ya kwanza kuimba ilikuwa wapi, wewe kama Lusajo, lakini ukiuliza kwaya kama kwaya, nili zamani miaka kuombea kama mimi miaka 2010 ndo nimeanza rasmi kuanza kuimba. Ndugu mtangazaji.
Na ulipokuwa Zanzibar, kitu gani kilikusukuma mpaka uanze kuimba wewe kama wewe?
Zanzibar, kitu cha kwanza ni kwamba nilikuta eneo lilikuwa enzi hizo na tuseme na linahitaji uamsho. Nikizungumza uamsho manake uimbaji ni sehemu moja ya uamsho. Kwa nilikuta wenzangu wapo na tunahitaji kujenga umoja ili tutengeneze uamsho pale Zanzibar. Kwa hiyo niliingia kwenye uimbaji pale Zanzibar kwa nia moja ya uamsho wa Injili kisiwani pale. Ile ndio ilikuwa lengo langu kubwa.
Okay. Na baada ya kukutana na wenzako sasa mkafanya, ilikuwaje? Tunataka tupate picha halisi mpaka leo tunamsikia Lusajo.
Okay, fine. So nilipoanza pale Zanzibar ilikuwa 2010, nafikiri tulikuwa na kundi moja la uamsho pale Zanzibar wa mambo ya muziki wa Injili. Tulikuwa tunajiita Wamiza, Bwana Fabian na wasikilizaji wote wa Kwa Neema FM. Tulipokuwa na hilo kundi ni misimu ile ambayo kulikuwa na vurugu vurugu sana miaka 2010, 11, 12, uchomaji na kadhalika, mambo hayo sitaki sana kwenda huko sababu sasa ni shwari. Kwa hiyo msimu ule tulianza pale kuimba na nimekuwepo Zanzibar kwa 2010, 11 na 12. Pale nilimba albamu moja inaitwa Hakuna Shida, ambao ndio ilikuwa albamu yangu ya kwanza. Ile albamu ilikuwa na nyimbo 9 nikiwa pale nilifanya na haikufika mbali sana, lakini ndio miongoni mwa nyimbo ambazo tunasema zilifanya kazi kubwa ya kuinua Injili pale kisiwani. Baada ya hapo nilihamishwa kikazi kuja Dar es Salaam miaka 2013 mwezi kama watatu wanne hapo, ndo kuanzia sasa Dar es Salaam mpaka huu 2020 niko hapa Dar es Salaam kikazi, na ndo nipo nakaa hapa. Na huu msimu hapa katikati nimefanikiwa pia kutengeneza albamu ya pili ambayo inaitwa Mshangao. Na hii albamu ya Mshangao ndo sasa tunasema ndio habari ya mjini sasa. Mtu yote akisikia nini habari ya jiji la Dar, basi ni habari ya Mshangao, ambao ndio sasa kitu ambacho ukiniuliza una nini sasa cha kuambia hata wasikilizaji wa Kwa Neema FM, nitakwambia hiki ndio ninacho hiki.
Inakuwaje bana Mshangao, inakuwaje? Yaani ulipata idea namna gani kuja na album ya Mshangao, na utofauti wa album ya sasa hivi na ya kipindi kilichopita ni upi?
Chakale dhahabu, lakini tunasema tunakuwa kila kunapoitwa leo. Ile albamu ya kwanza iliyoitwa Hakuna Shida ilikuwa kama unaelewa, nikisema hakuna shida manake maneno mafupi inasema hakuna shida ukiwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo hayo ni maneno yanayojitosheleza. Lakini hapo tofauti kubwa ukiniuliza nitaona ni kwenye production. Hakuna Shida alifanya mtu mmoja hapo Mwanza ni maarufu, anaitwa Ibra kama sikosei.
Aliyetengeneza ile albamu ya Kekundu Kekundu Kekundu. So huyo ndo alifanya ile albamu ya Mshangao. So hata mziki wa kwanza ule bado siwezi kubeza, umeshiba. Mtu anaenda tu YouTube atajionea hiyo kazi inaitwa Hakuna Shida. Lakini huyu Mshangao sasa imekuja na ubora, maanake tunasema hatua kwa hatua. Unapofanya kazi moja, unapokuja kufanya kazi ya pili huwa tunaiboresha kuliko ile ya kwanza. Kwa hii nikisema Mshangao, manake tukizungumza sasa kwamba mtu hata sasa hivi akiingia hapo YouTube aandike Mshangao anakutana na jiwe ambalo mimi nakwambia sana. Pastor Boni Mwaitege nilipoenda pale akasema, mdogo wangu hii acha nije nikupige support. Alifika pale na alinipiga support kwa sababu alikisikia kitu na kikamuingia kabisa kwamba yes, huyu mtu amekuja huyu. Kwa hiyo nikizungumzia Mshangao, ukiniuliza utofauti, sio kwamba nitazungumza katika mafuta. Mafuta bwana ni jinsi mtu anavyoweza kupokea wimbo, lakini ukiniuliza mimi kama mimi nitakwambia kuna tofauti ya quality, ule ubora kati ya albamu ya kwanza na ya pili. Ubora umeongezeka kwenye albamu ya pili. Ukiangalia video production ya wimbo wa Mshangao, ukiuangalia hapo YouTube ni wimbo ambao ukiuangalia yes, haukuchoshi kuangalia na unatamani uendelee kuangalia, ujumbe ulioko na kushawishi kusikiliza. Kwa hiyo nashauri tu kwamba nisipoteze muda wa kumpotezea msikilizaji wa Kwa Neema FM, bali lazima niwaambie tu kwamba hebu yeye mwenyewe ajithibitishie hapo kwamba jiwe likoje hilo.
Na Lusajo, ukipewa time ya kuzungumza na watu wa Mwanza, watu wa kanda ya Ziwa ambao wanakusikiliza, lakini pia online tunasikika vizuri sana, una kitu gani cha kumwambia msikilizaji kutoka kwako moyoni? Nakupa nafasi ya ziada, na kama pia mitandao unatumia majina gani na namba ya simu, sio mbaya pia ukamwambia.
Kutoka kwangu kikubwa cha kumwambia msikilizaji yeyote popote pale alipo, maana sasa tunakusikiliza nje ya Mwanza na nje ya nchi, watu wanakutegea sikio ama wanaitegea sikio Kwa Neema FM. Nipende tu kwanza kutoa shukrani kwa wasikilizaji wote wa Kwa Neema FM kwa support yao, maana kusikiliza bado ni muda wanaopoteza, lakini mbili, tuseme hawaupotezi bure, ni kwa sababu ya kusudi la Mungu. Lakini kingine niombe tu kwamba wazidi kutupa support. Sisi kama waimbaji wa muziki wa Injili tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko kwenye muziki wa Injili, lakini si mabadiliko ya uimbaji. Tunataka kama kulikuwa na dosari ndogo ndogo walizozoea kuziona kwa waimbaji wa muziki wa Injili, zile zinazoonekana kama hatujakaa sawa, awamu hii tumekuja vizuri, tunakuja na muziki kwamba mtu yeyote atajifunza kwamba hawa ndio tuliokuwa tunawataka hawa.
Okay.
Na huko kwenye mitandao ya kijamii kama ulivyoongea, sina majina mengi kama mtu anavyobadili badili majina, Facebook ajite fulani, Instagram fulani. Mimi majina yangu straight naitwa Lusajo Sajent. Kwa ukienda Facebook, ukienda YouTube, ukienda Instagram, kasoro kwingineko huko sipo, kote utanikuta kwa hilo jina moja tu la Lusajo Sajent.
Oya, wape na namba ya simu sasa kwa wale ambao wanatamani kukualika, kupa mialiko na zaidi sana kufuatilia siku hadi siku.
Amen. Nina namba mbili tu ambazo kwa sasa ni na Voda na Airtel. Vodacom ni 0752 72 88 19. 0752, no, 0754 72 88 19. Hiyo ndio Vodacom, na Airtel ni 0784 266 988. 0784 266 988. Amen, Fabian.
Nikushukuru sana Sajent Lusajo, tukasikilize kazi yako moja kwa mara ya kwanza ndani ya Full Shangwe Extra leo bana. Huyu anaitwa Sajent Lusajo all the way kutoka pande za Dar es Salaam mpaka Mwanza na mikoa ya kanda ya Ziwa bana, na tubless kwa wimbo unaitwa Mshangao. Ngoja tushangae wote hapa, so vibaya kushangaa, ila usishangae sana.
Wimbo mpya kabisa kutoka kwenye maganda yake.
Fabian Fanuel Classic.
Wimbo mpya kabisa kutoka kwenye maganda yake.
Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana.
Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana.
Walizoea kuniona na hangaika sana, wengi wao moyoni walifurahi kuona ninaishi na shida nyingi. Hawakupenda kuona nami nafanikiwa. Wengine walisema Mungu huwezi baba wewe, walisema huwezi kuniponya, walisema huwezi kubariki, walisema wewe baba haupo. Washangaze uwape mshangao, washangaze wapate kushangazwa Bwana.
Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana.
Mungu wangu, Mungu wangu, hao. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, hao.
Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana. Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana.
Mungu wangu, Mungu wangu, hao. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, hao.
Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana.
Magonjwa umeniponya e Bwana, na kushukuru. Zidi kutenda wao washangae. Kiwanja umenipa na sasa najenga nyumba. Zidi kutenda wao washangae. Nimesoma na sasa nafanya kazi. Zidi kutenda wao washangae. Mtaji umenipa he, nafanya biashara. Zidi kutenda wao washangae. Jehova washangaze Bwana. Gwentwa gwentwa baswigise tata. Indumbula syabo sikumanye gwentwa. Gwentwa ndaga tata.
Fabian Fanuel Classic.
Baswigise ngute baswigise tata. Baswigise tata kwa kumwanya.
Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana.
Mungu wangu
Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana.
washangaze. Mungu wangu
Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana.
washangae. Mungu wangu
Mshangao, uwape mshangao, mshangao, wapate kushangazwa Bwana.
washangae.
Fabian Fanuel Classic.
Anaitwa Lusajo Sajent, wimbo unaitwa Mshangao. Bonge moja la kazi kwa ajili yako Mtanzania. Asante, amesikika leo Jumatano tarehe 10 Juni 2020, sio vibaya. Lakini leo pia usiku tutakuwepo na yeye kwenye group letu la WhatsApp tukimuuliza maswali mengi sana kuanzia saa 2 kamili za usiku mpaka saa 4. Leo bana ni mbivu na mbichi, inaitwa Nje Ndani. Bana leo Lusajo ana kazi kubwa sana baada ya kuwa amesikika sasa hivi. So saa 2 kamili za usiku atasikika pia, ama ataendelea kuzungumza na sisi kwa muhoji maswali mengi. Sasa hapo nitakuwa simuhoji mimi peke yangu, atakuwa anahojiwa na kijiji kizima cha Full Shangwe Extra. Umeona imekaaje? Imekaa poa. Asante. Atakapokuja nakuja kutambulisha kazi ya jamaa mmoja anaitwa Derek Ndonge. Alafu baada ya hapa nakuja kusogea sogea kwenye zile sports highlights kwa siku ya leo. Asante sana wewe ambao unasikiliza. Hii ndio Kwa Neema FM Radio. Kama ulikuwa hujui basi jua sasa hivi, na mambo yatakuwa yamekaa njema sana sana sana. Asante kwa wewe kwa sababu huna mshangao. Yes. Utakiwa kuwa na mshangao, unaona?